Sasa tuelewe jambo moja muhimu sana sana sana. Jambo hilo kwa kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akuanza kutangaza dini, kwanza alianza kuonyesha akhlaki zake. Alianza kuonyesha akhlaki zake kwa umma, kwa watu wake. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zama zile aliweza kupewa sifa ya Sadiq na Amin. Bwana Mtume alipopewa amri kwamba anza kutangaza dini, alipowaambia watu wake kwamba mimi nikikwambieni nyuma ya jabali hiyo kuna jeshi ambalo limekaa tayari wanataka kutuvamia, je, nyie mtaamini? Watu wakasema tutaamini. Bwana Mtume anauliza, kama mfano mkienda nyuma ya jabali na hamkuyakuta yale majeshi, mtasemaje kwamba mimi nimesema uongo? Wakasema tutaamini kwamba macho yetu yanatudanganya, lakini ewe Muhammad, wewe hauwezi ukasema uongo. Yaani kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alionyesha akhlaki zake wakati watu walipokinaika na akhlaki zake, na baada ya hapo ndio akaanza kusema qulu la ilaha illa Allah tuflihu.